TAKUKURU mkoa wa Tanga imepokea jumla ya taarifa 182 na kati ya taarifa hizo 114 ni taarifa za vitendo vya rushwa na taarifa 68 si taarifa za vitendo vya rushwa. Taarifa 114 zinazohusu rushwa zilifunguliwa majalada ya uchunguzi, ambapo taarifa 85 zinaendelea kuchunguzwa na taarifa 29 zimefungwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa kuthibitisha tuhuma hizo. Kati ya taarifa 68 ambazo hazikuhusu vitendo vya rushwa, taarifa 61 wateja walishauriwa namna mbadala za kutatua kero zao na taarifa 7 zimehamishiwa idara zingine kwa hatua zaidi. TAKUKURU mkoa wa Tanga imefungua mashauri 11 na kufanya jumla ya mashauri yanayoendelea mahakamani mpaka sasa kuwa 30. Katika kipindi cha Julai-Septemba, mashauri 4 kati ya 30 yaliyokuwa yakiendelea mahakamani yalitolewa maamuzi. Katika utekelezaji wa jukumu hili, TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2021 tumefanya kazi za ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 21 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 22 laki 286 na 216 kwenye sekta za kilimo, elimu, afya na maji. Moja kati ya miradi ya maendeleo iliyofuatiliwa ni mradi wa ujenzi wa vituo vya rasilimali za kilimo vya kata. Ufuatiliaji huu ulilenga kubaini iwapo vituo hivyo vinafanya kazi iliyokusudiwa na pia kuangalia thamani ya fedha katika ujenzi wake. Baadhi ya mapungufu tuliyoyabaini tumewafahamisha mamlaka husika na tayari marekebisho yameanza kufanyika. Mkakati wetu kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021 ni kufanya kazi kwa juhudi, weledi na utashi wa hali ya juu, huku tukitekeleza zaidi katika kuzuia rushwa. Hii ni pamoja na ufuatiliaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, udhibiti wa mianya ya rushwa pamoja na elimu kwa jamii.